بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1443 biidhnillahi ta'ala, kuanzia usiku wa leo na mpaka pale mtakapoambiwa kutakuwa na silsila ya rudud ilmiya dhidi ya mmoja katika alhizbiyun wanaojulikana hapa Mombasa, ambaye karibuni amezungumza sana dhidi ya da'wa salafia tasrihan wa talmihan. Kwa wale wenye kufahamu wajua huyu hawakusudia watu fulani. Ikafikia hali mpaka kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengi na mengi katika yale ambayo mutayasikia biidhnillahi ta'ala kwa sauti yake mwenyewe. Lakini kabla ya kuingia katika kuanza kuzungumzia maudhui ya leo, maudhui ya leo ni nani Yusuf Abdu? Kwa wale ambao hawamjui, nani mtu huyu? Lakini kabla sijaingia huko, kuna nyufa nataka nizibe kabisa, sababu tuishi katika jiji la Mombasa. Mombasa kila mtu mwanachuoni. Kesho inshallah mtakuja kusikia watu wakizungumza, kusikia huko. Sasa kabla hawajazungumza, nataka nianze mwanzo kuziba zile nyufa, ili wewe msikilizaji upate hoja pia, usije ukae kwa mahali ukabanwa. Jambo la kwanza nitatanguliza kulizungumza, الرد على المخالف والتحذير من أهل البدع من أصول أهل السنة. Ni muhimu kwa Muislamu kufahamu kwa hili jambo tuliloliketia leo ni msingi katika misingi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwarudi wanaokhalifu sunna na wanaokhalifu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutahadharisha watu kutokamana na watu wa bid'a ni msingi katika misingi ya ahli sunna. Na hili lina dalili. ذكر الإمام مسلم في مقدمة الصحيح عن عائشة رضي الله عنها قالت: تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Mtume sallam aliisoma hii aya mwanzo mpaka mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuteremshia kitabu hichi, ndani yake kuna aya muhkam zenye maana iliyosahali kufahamika. Hizo ndizo msingi wa kitabu hiki, na ziko nyingine ambazo zajulikana kama mutashabihat, zinazotatanisha, maana huwezi kuzifahamu mpaka urudi katika muhkam. Ama wale ambao nyoyoni mwao kuna upotofu wanafuata zile mutashabihat kwa kutafuta fitna na kutafuta maana yake, na wala hakuna anayefahamu maana yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale waliozama katika ilmu husema sisi tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, lakini hawakumbuki haya isipokuwa wenye akili. Mtume sallam alipoisoma hii aya, Aisha sema qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhum, mkiwaona wale wanaozifuata fuata hizi aya ambazo ni mutashabihat zenye kuwakanganya watu, hazifahamiki wazi mpaka urudi katika zile zilizo wazi. Faulaika alladhina samma Allahu, hao ndio aliyowataja Allah katika hii aya, fahdharuhum, basi jitahadharini nao. Kwa Mtume sallam hapa akatahadharisha kutokamana na kila anayezua katika dini, sababu wao ndio wanaofuata mutashabihat. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kuna maneno ambayo mara nyingi nayataja katika mihadhara mingi, hata muhadhara wa mwisho tuliyataja, lakini nitayarudia leo kwa faida. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema: ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة. Kapiga mfano wa hawa maimamu wa bid'a ambao wana itikadi zinazokhalifu Qur'ani na Sunna au ibada zinazokhalifu Qur'ani na Sunna. Fa inna bayana halihim wa tahdhir al-ummati minhum wajibun biittifaqi al-muslimin. Hakika kubainisha hali yao na kutahadharisha umma kutokamana nao ni wajib kwa itifaki ya Waislamu wote. Kwa hiyo kwa mfano kesho mtu akakujia, sasa mambo gani yale? Mwambie sijui kama wewe uko katika hii. Manake ni wajibu kwa itifaki ya Waislamu wote, hawakukhtalifiana kuwa ni wajibu kutahadharisha watu kutokamana na watu wa bid'a. Hakuna ikhtilafu, hakuna ikhtilafu kabisa katika hili. Kwa maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah, hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, kaambiwa Ahmad ibn Hanbal, الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع. Yule anayeswali, mtu yuwaswali, afunga, afanya itikafu, apendeza zaidi kwako wewe ama yule anayewazungumza watu wa bid'a? Hili swali leo kama utaliuliza leo kwa Waislamu utapata majawabu ya ajabu sana. Sikia wengine wakwambia si afadhali huyu waswali wafunga, watakia nini mambo ya watu bwana? Hii bid'a, hii sunna, mwatakia nini nyinyi? Na ndio maana utaona wale mukhadhila katika wanaonyeshiwa vidole kuwa na wao pia ni watu wa sunna na wala hawako katika sunna, utaona kwao huhudhuria kila aina ya watu.
Khurafiyun wako pale, sijui dhehebu gani wako pale. Kisha wakitoka wasema mashaallah, haingilii mtu bwana, azungumza ilmu tu peke yake, haingilii mtu kabisa, mambo mazuri kabisa. Leo waambiwa jiwe la Kaaba liko saizi hii, likabebwa hivi, likabebwa vile. Oh mashaallah, ilmu kubwa hii. Si ndio watu wa Mombasa upenda hivyo? Ama akazungumza mzungumzaji pale akaanza kuleta mambo ambayo watu hawayaelewi. Kwa mfano hapa nianze kufanyia i'raba, hii ni fa'il na hii ni maf'ul na hii ni kadha, hii ni mubtada na hii ni khabar. Basi watatoka watu pale, sikia vyombo hivyo, hatukuelewa lolote, mambo makubwa. Ndio Mombasa hiyo. Na wale washajua kuwa watu wetu wako namna hiyo, kwa hivyo wawapeleka hivyo. Ndio utakuta kuwa neno moja katika aya la tafsiriwa mwezi mzima. Du, lahu ma fi samawati, samawati mwezi mzima. Kisha usikia hiyo, kumbe ametolewa huku akapelekwa kule, akatolewa kule akapelekwa huku. Ndio ilmu hiyo, ndio ilmu iliyo Mombasa. Ama kuzungumza ahlul bid'a, aonekana huyu mtu atokea wapi huyu? Lakini lipi jawabu la Imamu Ahmad, imamu ahli sunnati bihaq? Wasemaje katika hawa wawili, anayeswali, afunga, afanya i'tikafu, lakini hawazungumzi watu wa bid'a, na mwingine awazungumza watu wa bid'a. Faqala, akasema, idha qama wa salla wa'takafa fa innama huwa linafsihi, akisimama akaswali akafanya i'tikafu, faida yake yamrejelea nafsi yake yeye. Wa idha takallama fi ahli albid'i fa innama huwa lilmuslimin hadha afdalu, na akiwazungumza watu wa bid'a manfaa yake yarejea kwa Waislamu wote. Kwa hiyo huyu wa pili ni mbora zaidi. Fabayana anna naf'a hadha 'amun lilmuslimina fi dinihim min jinsi aljihad fi sabilillah. Kwa kabainisha hapa kuwa manufaa yanayotokamana na huyu ni yenye kuenea Waislamu katika dini yao, kwa hivyo ni katika jihad fi sabilillah. Idh tathiru sabilillahi wa dinihi wa minhajihi wa shir'atihi wa daf'i baghi haula'i wa udwanihim ala dhalika wajibun ala alkifayati biittifaqi almuslimin. Kusafisha njia ya Allah na dini ya Allah, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzuia dhulma na uadui wa ahlul bid'ah ni wajib ya kutosheleza kwa itifaqi ya Waislamu. Bimaana huyu bwana alivyokuwa akizungumza dhidi ya ahli sunna, lau kama tutanyamaza sote tutaingia kwenye dhambi, sote tutaingia kwenye dhambi. Kwa nyinyi si wa kukaa chini na vigaro mkaanza kuwazungumza wanaojibu ahlul bid'ah. Shukuruni, manake mngekuwa katika madhambi, mngekuwa mapata madhambi lau kama ahlus sunna hawatasimama kujibu shubuhat za ahlul bid'ah. Na hili muhimu sana lifahamike, sababu katika mujtamaa wetu waonekana wanaowazungumza ahlul bid'ah ni watu ambao hawana kazi ya kufanya. Kumbe mtu hafahamu kuwa yule anayezungumza pale Allah amemjaalia ni sababu ya wengine wasipate dhambi, kwa sababu ni wajib kifai. Asipotosheleza Muislamu katika jambo hili, wengine watabeba madhambi, waliyadhu billah. Walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i darari haula'i lafasada ad-din, lau kama si wale ambao Allah huwasimamisha kuzuia madhara ya watu hawa, basi dini ingeharibika, dini ingeharibiwa. Yani watu wangeongeza mambo katika dini mpaka dini ikaharibika. Wakana fasaduhu a'zam min fasadi istila'i al-aduwi min ahli al-harb, ikawa ufisadi wake Mtu wa bid'a ni mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa kutawaliwa na adui katika wale wanaopiga vita Uislamu, jambo ambalo wengi katika watu hawafahamu. Fa inna haula'i idha stawlaw lam yufsidu alquluba wama fiha min ad-din illa tab'a, wakitawala kuffar na maadui wa Uislamu nchi za Kiislamu, ule uharibifu waja baadaye, si moja kwa moja. Wa amma ulaika fahum yufsiduna alquluba ibtida'an, ahlul bid'ah wao waharibu nyoyo za watu mwanzo tu wanapokutana wao. Kwa maneno haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwa kweli yatupa nguvu kwa hili jambo tulilosimamia ni jambo la kheri ambalo ahlus sunna wamelisimamia, jazahumullahu khairan, katika kuwatosheleza Waislamu, jambo ambalo lau kama lingeliwachwa kabisa umma ungepata dhambi. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri yasema, fakashfu aurati haulai wa bayanu fadhaihim, kule kufichua aibu za hawa watu na kubainisha fedheha walizokuwa nazo, wa fasadi qawaidihim, na ubovu wa misingi walionayo, min afdalil jihadi fi sabilillah, ni katika bora ya jihad fi sabilillah. Imeshinda hata aljihad bisayfi wasinan. Kwa nini? Kwa sababu jihadi ya kutumia silaha kila mmoja aiweza. Aweza kuwa mtu hakusoma lakini ana nguvu zake, aweza kuingia akatetea dini. Lakini jambo ambalo lahusiana na ilmu, wanaosimamia ni wale ambao wamesoma, na sio kila mtu aweza kufanya hiyo kazi. Na ndio maana Ibn Qayyim akasema min afdalil jihadi fi sabilillah. Na katika kuonyesha umuhimu wake ili jambo, Al-Sheikh Al-Imam Muhammad ibn Ibrahim Al-Sheikh rahimahullah, Mufti Najd, mwalimu wa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhima, ana maneno mazuri yasema, wa hahuna amrun hamun yasihu an yusrafa fihi min az-zaka, mpaka akafikia kusema kuwa zaka katika wale wanaostahili kupelekewa ni tulab al-ilm, na katika njia ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwarudi ahlul bid'ah. Akasema wa huwa i'dadu quwwatin maliyatin lid-da'wati ila Allah wa likashfi ash-shubahi 'an ad-din, kuandaliwe nguvu ya kimali kwa ajili ya da'wa, kulingania watu katika njia ya Allah na kufichua shubha kutokamana na dini. Wa hadha yadkhulu fil jihad, na hii yaingia katika jihad fi sabilillah. Hadha min a'zami sabilillah, bali akaita ni katika jihad fi sabilillah, hii ndiyo bora na kubwa zaidi. Bimaana mali ya zaka yaweza kuchukuliwa kuchapishwa vitabu ambavyo vimerudi shubha za ahlul bid'ah, kwa mfano kusimamia maduati waende katika kufanya da'wa, yani kuandaliwe nguvu za kimali katika kuwarudi ahlul bid'ah na kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wanaovyuoni wamefikia hali kama hii, ni kuonyesha ule umuhimu wa hili jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ulikuwa ni utangulizi, na biidhnillahi ta'ala katika kila kikao tutakachokaa tutatanguliza kitu ili kusafisha njia, kisha ndio tuendelee.